Ya Jumatatu, mtazamaji, ambayo ni kesho tarehe 5 mwezi wa 9, mahakama ya Supreme Court watakuwa wanatoa uamuzi wa petition ambayo ilikuwa imewakilishwa na Azimio la Umoja pale ambapo walikuwa wanataka mahakama ina elections na tuweze kurejea tena katika uchaguzi, kwa sababu wa kile ambacho walikuwa wanasema kwamba uchaguzi ambao uliendelea tarehe 9 mwezi wa 8 ulikuwa na udanganyifu, lakini pia ulikuwa na wizi wa kura. Lakini siku ya leo Noor Gabow ambaye, mtazamaji, ndio acting inspector general baada ya Mutyambai, mtazamaji, kuchukua leave kwa kile ambacho walisema kwamba ni kuwa mgonjwa na kuenda kupata matibabu, mtazamaji, ameweza kuzungumza na akasema kwamba kuanzia kesho barabara zote ambazo zitakuwa zinaelekea pale Supreme Court zitakuwa zimefungwa, na hii ni kuhakikisha kwamba hakutakuwa na vurugu pale katika Supreme Court wakati ambapo watakuwa wanajitayarisha ama majaji watakuwa wanajitayarisha kutoa maamuzi yao kulingana na kesi ambayo Raila Amolo Odinga na Azimio la Umoja walikuwa wamewakilisha pale katika mahakama ya Supreme Court. Lakini sijui maoni yako, mtazamaji, kutokana na jambo katika comment section, lakini pia usahau.